Mboto Mbotonyo, uko vizuri?
Niambie baba. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Umefika Salamanda Tower leo.
Niko Salamanda Tower. Ningekuwa kuku ningesema bado na tawa. Na mambo mengine yanakwenda, lakini niko hapa nina furaha tu. Unajua ndio watu pekee tulio na furaha kuliko mtu yoyote duniani. Sisi wana Yanga. Yeah.
Bwana, umepata bahati ya kutazama hata klipu za mazoezi ya Gamondi anavyojiandaa kukabiliana na Al Merrikh?
Gamondi amekuwa msiri sana. Gamondi amekuwa msiri sana. Anavyovionyesha inawezekana vikawa vichache zaidi kulikoni vile ambavyo anavyoenda kuvitumia kule. Kwa hiyo sijapata nafasi ya kuchungulia na kuviona hivyo. Naviona tu vingine vingine, lakini nahisi makubwa ameyaficha.
Unahisi kuna makubwa ameyaficha.
Ameyaficha ya.
Al Merrikh ndugu yake Al Hilal, hawa wote wanatokea Sudan. Al Hilal tulikuwa hatuna bahati naye kwenye michuano iliyopita ya klabu bingwa. Safari tunaenda kukutana na Doto, alikuwa kula, sasa hivi tunaenda kukutana na Doto. Unadhani tunaenda kumkabili vipi huyu Doto?
Unajua inawezekana ulinipiga kibao wakati niko mdogo na ukajisifu kwamba nilikupiga kibao wakati ule wewe una miaka 5 na nini, lakini unatakiwa kukumbuka kwamba sasa hivi mimi nimekuwa. Umeshanielewa eh? Na nikizungumzia hilo nazungumzia kwamba Al Hilal walitusumbua kipindi tuko kipindi fulani, tuko na kocha mwingine, lakini sasa tumeshakuwa wakubwa na tuna kocha mwingine. Kwa hiyo sasa hivi ina maana tumeshaelekezwa sehemu za kupiga kwamba mpige kwenye mbavu, mpige chembe ya moyo, mpige puani, kuna muda akikusumbua mtemee mate ili akasirike, mtukanie wazazi wake, atapaniki, akipaniki basi maisha yatakwenda. Kwa hiyo mimi binafsi sioni kama kuna tatizo kwenye hilo, na nawaona Al-Merrikh, wanaitwa nani?
Al Merrikh.
Al Merrikh. Bana kusema hivyo Al Merrikh tu. Mimi hawawezi kunisumbua na hawawezi kuniumiza kichwa mimi. Kwa hiyo nitafanya jambo. Najua kabisa kule naenda kumpasua El Merrikh na nitarudi Dar es Salaam nikiwa na nguvu na afya tele.
Mboto, Yanga Afrika haijacheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya Champions League zaidi ya miaka 18 iliyopita. Inakwenda kutafuta nafasi hii tarehe 16 hapo nchini Rwanda. Kwa Yanga hii unaona tunakwenda kufuzu? Ukimwangalia Maxi, ukiangalia pira la Gamondi, ukiangalia squad yote ambayo tunayo.
Mimi nina timu nzuri sana. Unajua nikisema mimi basi ujue naposema mimi maana yake ndo Yanga ujue. Yaani nimesimama badala ya Yanga. Kwa hiyo nikisema mimi naenda kuwapasua, naenda kuwapiga, naenda kuwafanyia kitu ambacho mpaka wazazi wao watasema kwamba ilikuwaje mwanetu akaenda kucheza na huyu. Ndio mimi naenda kukifanya hicho kitu. Kwa hiyo ukimwangalia Maxi hawezi kufanya vizuri kama hatopata ushirikiano na wenzie. Nikitazama wenzie wote kuanzia hapa kati hapa kwenda mbele. Achana na hapa kati kurudi nyuma. Hapa kati unajua sasa hivi Yanga kumfikia kipa ni kazi sana. Yaani kumfikia kipa kuna taratibu ambazo zinatakiwa uzifuate. Unatakiwa kwanza usiende na pensi, uende na usiwe na suruali ya kitambaa, nini, usiwe na suruali ya, yani usiwe na tracksuit, usiwe na jinzi, yani usiwe kihuni. Unatakiwa uvae suti, uvae makoti ndio upate kuenda kuonana na goalkeeper Diarra. Huwezi kumuona Diarra kama wewe umekwenda pale kihuni tu, yani umekwenda tu huko ovyo ovyo, yani umetoka zako huko kwako, unafika pale unataka kuonana na Diarra. Hapana, pana taratibu. Utafika reception, utaonana na watu watakuhudumia. Watu wa reception wapo pale, kina Aucho, kina Jonas Mkude. Kukutana hata na Bakari Mwamnyeto ni mbali sana. Yani kukutana na mtu anaitwa Bakari Mwamnyeto, unajua ili jambo ni gumu sana. Mpaka kumuona huyu bwana, kumuona Baka sijui pagumu. Kuja kukutana sijui na yule nani Yao Yao, sijui kuja kukutana na huyu nani Lomalisa au Kibabage. Hawa watu hawa kukutana nao, umalizane na hawa ndio uende ukaonane na kiongozi mkuu ambaye anaitwa Diarra. Utapata hiyo nafasi ya kuonana naye. Bakari, ukimzungumzia Bakari Mwamnyeto ni kama amerithi baadhi ya tabia hivi. Amerithi tabia nyingi kama sio tatu nne kutoka kwa wajina wake Bakari Malima Jembe Ulaya. Unapomzungumzia Bakari Malima Jembe Ulaya unazungumzia silaha. Unazungumzia mtu ambaye alikuwa akicheza mpira. Hao walikuwa wakicheza mpira, unaona kabisa mtu anacheza mpira, ana energy na nidhamu alikuwa nayo.
Ndicho unachomuona Bakari. Sijui ndio majina haya haya yana hiyo tabia ya ukarimu, ukija pale wanakupokea vizuri.
Maana hata Baka naye atakuwa Bakari, unajua
Kwenye Baka naye kuna ubakali ubakali kidogo. Kwa hiyo inawezekana ukija pale utapokelewa, bwana karibu, vipi hali, salama. Ukija kwa shali utafanyiwa shali. Prince Dube anaikumbuka hiyo shali. Aliwahi kutenguliwaga bega. Akatenguka bega.
alikuja kwa shari.
Sikumbuki alikuja kwa shari. Sikumbuki Bakari Malima aliwahi kumtenguaga nani au aliwahi kufanya nini kibaya, lakini nafikiri ilikuwa ukija kistaarabu mnakutana kistaarabu na mtazungumza vizuri, lakini ukija kihuni basi utakutana na uhuni. Haya mambo ndio maana nasema Mwamnyeto kuna vitu amevirithi. Sio, unanielewa? Mwamnyeto kuna vitu amevirithi kwa Bakari Malima Jembe Ulaya. Sijui yeye huyu Bakari Mwamnyeto sijui tumuite nani sasa. Kama yule ni alikuwa ni Jembe Ulaya, huyu sijui sasa tumuiteje?
Jembe Ulaya.
Zoa Zoa au tumuite nani?
Au Greda Ulaya.
Au Greda. Kwa hiyo tutatazama ni kitu gani tuweke. Mimi naamini kabisa pale nyuma pamekamilika. Nakumbukaga enzi zile za kina Fred Mbuna, hapa pana kina nani
Umeanza kwa sao kina Sekiojo Chambua.
kina Chambua unazungumzia juu. Mimi nawazungumzia kina Kenneth Mkapa, nazungumzia maisha ambayo kuanzia kina Mkapa kurudi chini. Hapa nyuma hapa palikuwa na ustaarabu, palikuwa na utaratibu. Ukikutana na hawa watu mpaka uje ukutane sijui na Steven Nemes, unafanya kazi. Yani lazima uandike barua ya maombi, naenda nataka nionane na huyu mtu. Ndivyo utaratibu uliopo sasa hivi, kwamba mpaka kuja kuonana na hawa watu uje ufanye kazi. Kuna hawa watu kina Aucho, aliondoka mtu anaitwa Athmani Idi Chuji, alikuwa na ile mipira mirefu ambayo tuliimisi kwa muda mrefu. Sasa amekuja mtu anaitwa Jonas Gerald Mkude, anapiga mipira ile ile. Umeshanielewa sijui eh?
Au Mkude ndo Chuji.
Au Chuji kajificha. Unaweza ukaja ukakuta kwamba huyu Mkude labda tumwambie afungue na yeye atoe kile kinyago. Inawezekana ana kinyago ndani, kumbe kuna Chuji, alafu yeye anatuongopea kwamba ni hivyo. Lakini pia inawezekana huyu Pacome, yule Pacome pale kwenye eneo lake, nasemaga siku zote lile eneo linatakiwa likomwe. Yaani mulikome. Ni wewe koma, we koma, koma kulichezea ndo anaitwa Pacome.
Maana Pacome.
Umeshanielewa eh? Yule Zuzu sijui Zuzwa sijui ni Zinedine Zidane alijificha, ameweka kinyago. Tunatakiwa avue kile kinyago ili tupate kumuona ni wewe sio. Ni kama ilivyo kwa hawa wengine, kama tulivyoanzia kwa kina Bakari, tulipokuja kwa kina Mkude na kila kitu. Kwa hiyo hawa Yanga wamekaa vizuri, wamekamilika. Sasa kama namweka pale Aucho na mweka na Mkude hapa nyuma, alafu namwambia hapa juu yako na kuwekea Aziz Ki, no Aziz Ki basi atokee bench. Namweka pale labda Pacome atokee namba 10, alafu Max awe anazunguka, namwambia Max utakuja kama namba 7, lakini usikae kama namba 7. Zunguka pale. Max ndo unampa nafasi ya kutembelea kijiji. Kwa hiyo anatembea kama mwenyekiti wa serikali za mtaa, anaenda pale anaongea na maafisa wake, anaongea na mjumbe, anaongea na huyu. Kwa hiyo anapita mule mote anaonana nao. Alafu ukumbuke kuna Pacome naye anaicheza namba 10, anaambiwa pia na wewe kuwa free. Sasa ukiwekewa yule Hafidhi, wewe utakuwa na akili ya kumkaba Hafidhi. Hafidhi utaleta mabeki watatu hadi wanne, kwa sababu kulingana na umbo lake utamletea mabeki watatu hadi wanne. Wakati unaleta mabeki watatu hadi wanne, Hafidhi naye ataendelea kukusumbua sumbua. Kipindi anakusumbua unawasahau kina Pacome, ndo Pacome anapokupiga goli zake mbili na Max anakupiga goli zake mbili, afu tunaangalia mwingine nani kwa msaada zaidi, apige moja tupate magoli yetu matano tukamilike na akili tukae sawa. Kwa hiyo El Merreikh wanatakiwa pia na wao waulizwe huko walipo kwamba mnaitambua Yanga, wasije tu kwa kuamini kwamba Yanga ilishawahi kupigwa na mtu fulani, ilipigwa ikiwa mdogo, sasa hivi amekuwa na ndevu zake. Unamweleza nini? Ameshaelekezwa wapi kwa kupiga, atakupiga kwenye mbavu changa, utavunjika mbavu, alafu itakuwa shida. Sijui umenielewa?
Mboto, tumalizie hapa. Wana viongozi wa Young Africans chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said na wajumbe wa kamati tendaji na makamu wa rais Arafat Haji wameandaa utaratibu wa wananchi kusafiri kuelekea nchini Rwanda. Wameandaa mabasi maalum ambayo yatapita jeshi la ardhini kufika nchini Rwanda. Ongea na wananchi wenzetu ambao pengine bado hawajapata taarifa hizi, lakini pengine ambao wanataka kusafiri na wananchi wenzao kuelekea Rwanda. Jambo hili unawaambia nini wananchi?
Kwanza nataka niwaambie tu Watanzania, naomba niwatazame Watanzania wale mlio ndani ya Tanzania, mlio nje ya Tanzania. Kwa wale mlio Kenya, sisi tuna marafiki zetu wa Gor Mahia kule nani nani nani.
Watoke taratibu waelekee. Kuna watu wa Bujumbura kule, watoke taratibu waelekee. Kuna watu sijui wapi waelekee. Alafu hawa wa Tanzania hapa, watu wa Kampala nao watoke waelekee kule. Lakini hakikisha uwe kama sio kijani na njano, basi uwe na nyeusi. Tukutane pale, tukakiwashe. Lakini kikubwa kwa hawa ambao wako Tanzania, kuna taratibu ambazo zipo na zimewekwa na kila siku zinazungumzwa. Watu wafuate taratibu. Nauli kiasi gani, unakwenda na basi kwa utulivu, hakuna shida yoyote, hatukimbizani kwa sababu tunaenda kama watu tunaoenda picnic vile. Sisi tunaenda bichi kwa mfano. Hatutaki kama picnic vile, kwa sababu tunaenda kukutana na warembo, watoto wazuri, warefu, sura nzuri, unakuta. Lakini sasa wengi wao wamefanana fanana, unaweza ukatoka na huyu baadaye umetoka nje unarudi ukakutana na mtu ukadhania ndio yule yule, kumbe umetoka na mwingine. Kwa hiyo pia tujihadhari na hili swala, unaweza ukatoka na watu hata wanne watano katika sisi tutakao kwenda kule Rwanda. Tujipange, tuangalie. Mimi kuna utaratibu ambao upo ufuatwe. Pana gharama pale, sijui ni 150,000 kwenda Rwanda kwa 150,000. Taratibu zote, wewe mchawi passport tu. Gharamikia passport yako na nini, unasafiri, unaondoka na basi la Yanga. Una shida gani? Una tabu gani ndugu yangu? Tujipange. Hakikisheni njoeni kwa wingi mpaka haya mabasi yaonekane madogo au machache, yaende yakatafutwe, wakaangalie mabasi makampuni mengine huko. Yako makampuni mengine makubwa, mabasi yao yamehifadhiwa tu, yakaangaliwe pale. Tuende Rwanda kwa kishindo, tukapambane, tukapigane. Marekani kwenye majeshi yao, wanajeshi wanaloliamini sana linaitwa Marine. Lile jeshi la Marine ndilo ambalo linalomlinda rais wa Marekani. Marine. Kile kikosi cha maji kile ndio kinachomlinda Mheshimiwa Rais wa Marekani. Sisi Tanzania tuna anga na tuna askari wa ardhini, yani wale ambao wale wa ardhini nafikiri wataongozwa na kina Ali Kamwe. Mimi nitatamani kumuona Ali Kamwe, hata wewe pia kama una tiketi ya ndege naomba ifute, panda basi. Panda basi, mimi nikuone unapiga picha huko barabarani unasafiri. Privadinho, pandeni basi. Mimi nitatamani sana kuona. Nikiona mmepanda basi nitafurahi mara 500. Sie wazee ndo tuweze kupanda hata ndege kidogo na nini. Nyinyi mambo ya mandege ndege haya yatawachosha, alafu mtazeeka haraka, viuno vitaharibika. Niwaombe tu viongozi wangu na haswa nyinyi wenyewe watatu, Privadinho, Ali na wewe, niwaombe achaneni na habari za ndege. Kama viongozi wanajadili kuhusu ndege, piga kushoto, safirini na basi. Haya maneno yangu naomba yatimie. Kama mtu safiri na basi, mimi mtanikwaza sana.
Sisi hatutokukwaza Mboto. Tupo kwenye jeshi la ardhini. Na kwa taarifa yako kuna basi linaitwa basi la Ali Kamwe.
Mnataka
Hilo basi lina raha tu. Humo ndani ni raha tu, linapigwa mapiano, zinapigwa nyimbo za Yanga, tutashuka sehemu tutachoma nyama.
Wewe. Bwana, sasa unakosaje?
Njoo basi letu.
Wewe unakosaje? Basi mimi na mimi ngoja niangalie tu kulingana na umri wangu, maanake mimi na Bakari Malima, mimi ni mdogo sana kiumri. Lakini Bakari Malima anafanya mazoezi mpaka leo hivi tunavyozungumza, anakimbia pale Leaders Club pale, anazunguka ule uwanja mara 60. Anauzunguka tu ule uwanja. Sasa Bakari Malima ukimweka na mimi kiuno kishaanza kukataa, sijajua sababu ni nini, na huko mnanipeleka Rwanda. Lakini Bakari yeye bado yuko strong. Au Bakari ndo apande basi?
Bwana Mboto, nikushukuru sana.
Bwana, mimi nashukuru, niko pamoja na nyinyi, na niseme kabisa kwamba hakikisha mwananchi tunapambana kadri ya uwezo wetu. Jeshi tunalolitegemea ni la ardhini. Wale wenzetu wana majeshi ya sehemu zao zingine, sisi ardhini tutakuwa tunaona. Anga tutakuwa tunatuma kwa ajili ya kuchungulia tu kidogo. Anga tutamtumia sana Gamondi kujua anaenda kupiga wapi. Anga tutakuwa tukiwapigia simu kwamba kuna sniper sehemu fulani, lakini anatusumbua sumbua. Hebu peleka pale airstrike. Anapiga pale, akilipua lile gorofa likishuka, sisi tunaendelea na burudani. Asante sana kwa wananchi.